Karibu Tuzo Online.
Sisi tunamwangalia Mamelodi wa kawaida tu, Wydad tunajua password yake ni nini, umeona. Lakini ukimwangalia Al Hilal yeye mwenyewe hatamani hata kupakiwa na sisi, kwa sababu sisi hatutabiriki. Kama tulikuwa tunamfunga moja moja hapa, sasa anaweza kuja kuchezea zaidi ya moja. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe anasema bwana, ukienda kule kwa Mkapa, hayati Benjamin Mkapa, kule kuna shida. Kwa hiyo ina maana kwenye hao sasa wote wanatuhofia sisi. Kwa hiyo sisi hatuhitaji yoyote kumuogopa. Yoyote tutakayopangiwa ni sawa yetu. Kwa hiyo tutamkaribisha hapa, na habari njema tu kabisa, wale ambao wasiokuwa kama ujioni kwenye Super League, kama ujioni basi jua wewe wa hapa hapa haupo. Yaani katika wale vigogo na watu wanaofanya vizuri wewe haupo. Kwa hiyo ina maana tukae Super League, Simba ndo anafanya ufunguzi kwa Mkapa. Draw tarehe 2.
Misri huko.
Tunatafuta hapo nani ambayo ataingia kuja kufungua na sisi kwa Mkapa.
Na ukiwatazama watani, unaona wanapita kwa El Merreikh wa Sudani, Waarabu weusi hao.
Ujue luza hakuna. Luza hakuna.
Ukipigwa umetoka
Mara kwanza waliondolewa na maasimu wao Al Hilal ya Sudani. Sasa wamekutana na Al Merreikh ya Sudani. Umeona? Na wale sio kwamba kama hawa waliokutana nao sijui Asas Djibouti. Hapana, wale wapo wanahitaji kufanya kitu kila mwaka. Kwa hiyo washacheza, ndio maana ukaona mechi imetolewa Rwanda ikapelekwa Morocco.
Morocco.
Ile yote kuangalia, wameona hapa Rwanda hawa watajaza mashabiki zao. Sasa ili wasipate nguvu ya mashabiki wakae nyumbani mashabiki, tuwapeleke kule Morocco. Kwa hiyo wanakwenda sasa Morocco kule, sijui wamechagua uwanja gani, Mohamed wa tano au sijui wapi, lakini ngoma inaenda kupigwa Morocco. Ina maana wale nacho wanahitaji kitu. Umeona? Kwa hiyo wao tunawaangalia, lakini wakipigwa luza hakuna, tunawaambia kabisa. Wanarudi nyumbani wanaendelea na NBC yao, wakati huo sie tunasonga.
Na tukirudi kwenye NBC Mzaramo, nyinyi mmecheza mechi mbili na mna magoli 6. Wenzenu wamecheza mechi mbili wana magoli 10 kwenye mechi zao mbili. Hawajaruhusu goli hata moja. Kiwango chao kinaonekana kuwa fantastic, tofauti na nyinyi ambavyo mlianza kule Morogoro na Dodoma mkaonekana mmebadilika. Unaionaje nafasi yenu kwenye ligi msimu huu?
Nafasi yetu ni iko nzuri tu na wala hatukukosea. Tumeanza kucheza kwenye viwanja vya ugenini, alafu ni viwanja visiokuwa na ubora. Tumepata goli 4 pointi 3 mechi ya kwanza. Tumekuja mechi ya pili na Dodoma, na wale tuliocheza nao kumbuka walikuwa na mihadi ya hela, wamepambana kweli kweli, lakini wameshindwa. Tumecheza mechi ya pili kwa uwanja wa Uhuru, mtu kachezea 2-2, kosa kosa chungu mzima. Tumepata pointi 3. Hatuko mbali, yani hatupo sehemu yoyote, tuko sehemu sahihi kabisa, kwa sababu huyo anayeongoza ameongoza kwa magoli. Magoli hayana kitu chochote. Ili magoli yahesabike lazima tugongane pointi. Sasa yeye kashacheza, kwa sababu tuko sisi na wao lazima tucheze. Ndio maana leo wana Simba wanauliza sisi na wao lini? Ikiwezekana huko tarehe zitakuwa sio, waturudishie hivi sasa wakati tunajiandaa kimataifa, basi tupige kabisa. Hapa hapa kwenye
Ni kwa sababu mmewafunga hizi mechi mbili ama kuna lingine?
hapa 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 kwenye ubora wao. Mechi sio mbili.
Ya hizi za
Tutawapiga wale mechi 10 mfululizo. 2 tayari na tunawadai mechi 8. Tutawapiga mechi 10 mfululizo. Wajiandae kwa hilo. Kila tutakapomkamata hiyo hiyo ya yao yao ndo niloichukua ngao hiyo.
hii ya Pacome ya yao yao.
Hiyo hiyo ya Pacome yao yao, sijui nani Sengere sijui wote hao ndo nilochukua ngao. Sasa tunawaambia kwamba tutawapiga mechi 10. Mechi 2 tayari, bado mechi 8 tunawadai. Kwa hiyo ina maana tutakapokutana naye lazima tutamshusha. Umeona? Alafu sisi tutakuwa juu. Kwa hiyo hatuna wasiwasi hiyo. Magoli hayana tija kama hamjagongana ponti. Mwaka jana msimu ulioisha sisi tulikuwa na magoli 75. Wao walikuwa na magoli kadhaa tu, mbona hatujachukua kombe? Kwa hiyo magoli hatuhesabii. Sisi tunachohitaji ni ponti tu ili tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo hiyo kuwa na magoli, michezo tuko sawa, ana ponti 6 na sisi tuna ponti 6. Tuna goli 6, yeye ana goli 10. Tunaendelea kwa sababu Simba hii unayoiona ukifanya mchezo mtu anaweza kuja kuchezea 13 hapa.
Ah bwana.
Wallahi wa billahi nakwambia.
Wao wanasema wanavyokutana na nyinyi mtakuwa kwenye idadi ya 10 sasa.
Shida kila mchezaji yuko kwenye ubora mkubwa kabisa wa mapambano.
Kwa hiyo ina maana tunapoelekea ni kufanya vizuri zaidi kwa ubora ule ambao tunao. Ina maana tunachoona kwamba kila mchezaji lazima anataka kujiandikia historia ya magoli. Mimi nitafunga magoli mangapi? Ndio maana leo ukiangalia zile karapta unaona huyu ana 2, huyu ana 1, huyu ana ngapi, kila mtu ana magoli mechi hizi mbili. Kwa hiyo tunapokwendea huko kila mtu anazidi kuongeza uchu wa magoli. Hajajulikana Simba anakuja leo nani mfungaji bora, na mfungaji bora lazima tuchukue. Wewe unawaona watu wanashangilia kwamba oh, tumeshinda 5. Sasa sisi mwaka jana alipigwa mtu msimu huo ulioisha alifunga mtu mmoja tu goli 5. Haijawahi kutokea NBC. Mmoja tu Saido kafunga goli 5 peke yake.
Mechi moja hii.
Mechi moja peke yake. Sasa we uoni, na huyo mchezaji bado yupo.
Mazao mfungaji pekee na hajaanza kufunga.
Hajaanza. Sasa nikikwambia 12 13 ukae uamini itakuja kutokea hiyo.
Kuna jitu kule linatisha, Fizi Konkon.
Hatujaona sisi ubora wake.
Ana magoli mawili tayari huyo.
Haina shida, mawili hata yule kiungo Yamberekete Fabrice Luamba Ngoma, kiungo wa Airport ana goli 2. Haujui ana goli 2 na assist. Sasa Fuadi unamfanani kaua kule, kawaua Mtibwa, akaja akaua na hapa.
Hapa Sifili na Baleke.
Hapa ni Fili na Baleke.
Ana goli moja.
Limeunganisha na mechi nyingine ya Simba Day.
Kwenye ile ya Simba Day
Sasa yule unayomuona nayo atakuja atawaua. Atawaua.
atawaua sana.
Kosa kosa nyingi, atakuja atawaua, jambo litakuwa jepesi tu. Kwa hiyo wala hatuna wasiwasi sisi.
Kwenye ligi hamna wasiwasi.
Baleke kule kaua, unakumbuka, na hapa kaua. Kwa hiyo huyo Konkoni na Baleke wote wana goli 2. Umeelewa? Wote wana goli 2. Kwa hiyo huwezi kusema ana goli 2 tayari, Baleke ana ngapi? Ana 2.
Kwa wamelinga.
Kwa hiyo kuna na wengine wanayo bado. Kwa hiyo tunahitaji twende mbele ili sasa tuone nani atakuwa zaidi.
Na hili la kufananisha wachezaji sasa hivi ligi bado mbichi sana, lakini wachezaji wanafananishwa Yao, Kapombe, Pacome kama hivyo na Chama, la kufananishwa wachezaji hawa na wachezaji wenu. Nyinyi mnajisikiaje? Na kwanza unawaonaje wachezaji hawa wanaofananishwa nao?
Tunawapa hongera, waendelee kufananisha, lakini mwisho wa siku tutawagaragaza. Walianza na Aziz Ki, uliona ilipoishia. Unajua mbio za ardhini huishia ukingoni. Kwa hiyo walianza na Aziz Ki, wakaona Aziz Ki kavunja ungo, sasa wanakuja na huyo, acha tuupe muda, utaongea tu nani zaidi. Chama afananishwage na mtu.
Kapombe
Kama unaona Chama, hata ukimwangalia yule Kumbahenga alimlamba unyayo wake. Mchezaji wa kwanza kuulamba unyayo wake Kumbahenga alikuwa ni Chama. Umeelewa?
kwamba ni fundi kweli kweli.
Fundi kweli kweli. Hata ukimuuliza Chama wa Mwanza, kuna mtu anaitwa Abdul Kasko, yule tunamuita sisi Chama wa Mwanza. Ukimuuliza kuhusu Chama atakwambia Chama ni mchezaji wa aina gani, kwa nini na yeye tukamwita Chama wa Mwanza. Wana Simba tukifika kule basi tunajiona Mwanza kama tuko nyumbani.
Anacheza kama
Chama wa Mwanza, Abdul Kasko.
MZARAMO, tumalize. Ukitazama namna ambavyo wanacheza kwa usajili ambao wamefanya, ukiambiwa uchomoe mchezaji mmoja wawili kule, unamchomoa nani? Nzengeli, Pacome, Yao?
Sie kwenye Simba hapa kila mchezaji bora, na unawaona wale wanaokaa nje kuwapanga, unaona hasara. Sasa nitamja Yao ukimwangalia Shomari Kapombe anayoyafanya, unafanya mchezo ni ndio maana aletewi mtu pale wa kimataifa, wanacheza hao hao. Umeona? Hey, ina maana ukija ukimwangalia Mohamed Hussein uniletee nani? Sasa huyo Pacome pale ndani unayomwangalia Pacome, kuna Chama, unamuona Chama yule, unamuona Saido, mechi moja magoli 5. Huyo Pacome anaweza?
Basi bado ligi inaendelea.
Sasa mimi nikikwambia naendelea we utaki. Ndio maana nikakwambia hao baada ya mechi 12 13 tutajua. Saido mechi moja goli 5. Sasa huyo Pacome anaweza. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi. Willy Essomba Onana, si umemuona? Nayo ana uchu, anafanya vitu vikubwa kabisa. Kwa hiyo ina maana kila tunapokwenda uwezi utamchomoa nani? Nimweke Pacome pale? Bwana. Maana utafikia hatua hata ukataniambia mtoe Baleke mweke Mzize. Usifanye haya mambo. Simba umefanyika usajili wa kibabe. Kila mchezaji mzuri. Wacha tumpe Robertinho kazi yake, atupikie wachezaji waanze kufanya mambo makubwa.
Neno la mwisho kwa wanasimba mkielekea Zambia.
Niwaambie tu wana Simba wajipange, wapambane kabisa, Kuhakikisha kwamba tunaenda Zambia kuisapoti Simba. Naamini kabisa wana Simba, Jabu Hamisi Engineer, naamini atawapa sapoti wana Simba, lakini bila kumsahau Blaza Mau Kigamboni, mzee wa bandari atawapa Simba sapoti. Salimu Abdalla Mhana kule Oman atafanya makubwa, lakini bila kumsahau ndugu yangu Francis Big Boss, Canada moja, mji mmoja unaitwa New Brunswick Mountain Town. Mwana Simba kindakindaki, naamini na yeye atasababisha wao kuhakikisha mashabiki wa Simba tunapata sapoti kidogo ya kuweza kuelekea Zambia kwenda kufanya makubwa. Unajua tunatakiwa tukakipige kile kigoma cha Tanzania, hakuna kama Simba. Au tukirudi hapa sasa tunawamalizia na kile kingine, wataondoka bila kuaga. Hatari hiyo.
Nikushukuru sana.
Asante.